Hapa khutba kuanzia maulidi yameanza ndani, tulianza ndani pamoja na wanafunzi mpaka Mungu akampa taufiki mzee wetu Abdalla akayatoa nje, kwa tukisoma sisi na wanafunzi mwanzo ni Ustadh Hussein, kisha akaja kwangu ndani ya nyumba, kisha ndio akatoka nje. Mpaka sasa amekuwa makubwa mpaka wengine wahudhuria. Lakini maulidi kama haya, wakhatibu wetu mwenye kuzungumza siku zote ni Dr. Alwy Rufai, tabibu wetu ni mzee wetu kabisa Alwy Rufai. Pengine wengine hata hawajamsikia akizungumza, na kengine mwanzo kuja maulidi kama haya, lakini ni mzungumzi. Sasa tumemwatia yeye usukani wake wote, lakini tumwambia lao atatagua mwingine, atague mmoja tu ili maulidi yamalizike kwa wakati. Wewe wawili wasizidi, tumuomba inshallah kwa hisani yake naye mwelewane. Lakini hapa ni mahali pake, na ataangalia upande huu wa huu, atateua moyo wako vijana wako wazee, basi yeye ataona zaidi inshallah. Falyatafadhal mashkur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim, amma ba'd. Kwa mukhtasari mkubwa kabisa, leo anasimamishwa ndege wa baharini ndio ateze. Kawaida yake kupiga hatua mbele akarudisha mbili nyuma, lakini inshallah kwa matausi walioko hapa na ndio walioko hapa na mahamamu wakubwa wakubwa walioko hapa, inshallah waliogharid na kuimba na kuteza watakuweko wenye kuzungumza inshallah. Kwanza napenda kumzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini simzungumzi Bwana Mtume Muhammad nikawaeleza ukubwa wake na utukufu wake. Huo mshazungumzwa mara nyingi na watu wengi na wenye uhodari zaidi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alipomtumiliza hapa duniani alikuja na malengo matatu, au kututoa sisi kwenye yakini tatu, kututia kwenye yakini tatu zilizokuwa sahihi. Yakini tatu hizi ni kututoa sisi kwenye kuabudu viumbe kwenda kumwabudu Muumba, ili watu wawate kuabudu viungu vidogo. Maelekeo ya kilimwengu tunayoyafikiria haya yana maana, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Zamani walikuwa watu wakiabudu masanamu, walikuwa wakiabudu mang'ombe, walikuwa wakiabudu mahayawani, walikuwa wakiabudu wakiabudu wakiabudu, mpaka sasa wako wanaoabudu wakidhani hawaabudu, lakini wamefika hadi ya kuzungumza kwamba mimi singeliendelea, singelikula, singelikunwa kama si duka, kama si soko, kama si elimu yangu. Hizi zote ni ziumbe. Sisi twafaa kumwabudu Muumba peke yake. Sisi tumekuweko na tutakuweko na tutamalizika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Yakini hii ikasahihika kwa sifa iliyokamilika kwa masahaba peke yake, na masahaba wakachukua jukumu lile kutueleza na kutuwafundisha waliowafuata nyuma yake mpaka ikatufikia sisi. Na yakini ya pili ilikuwa ni ya kutoa kwenye viumbe ilekee au kwenye vitu ilekee kwenye amali. Tutoe yakini kwamba vitu vatufanyisha, bali amali zenye kufanya. Kwa kisa mashuhuri bwana, kuna sahaba mmoja alifanya biashara. Katika biashara yake ya ngawira siku hiyo akapata dirham 3,000 za shaba au za fedha. Akaenda akamsifia Bwana Mtume kwamba leo mimi nimepata faida kubwa kushinda mtu yoyote hapa. Umepata faida gani? Akamwambia mimi nimepata faida ya dirham 3,000 za fedha. Bwana Mtume akamwambia basi yuko aliyekushinda wewe, yule aliyesali raka mbili za kabla alfajr. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimuondoa, Bwana Mtume alimuondosha katika fikra ya kwamba fedha zina mafaida, zina maendeleo, zina utukufu, bali amali ndio zenye utukufu zaidi. Kitu ya tatu ambayo yakini kubwa kabisa aliyetutoa sisi tukotolewa katika yakini kama hizo. Vipi tutoke katika yakini? Swalieni Mtume. Kisha hizi yakini aliyokuja kuzitoa Bwana Mtume katika nyoyo zetu zilikuwa sisi tukite zile yakini sahihi, hizi yakini potofu zitoke katika nyoyo zetu.
Na yakini hizi hazipatikani katika nyoyo zetu mpaka kwa mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye amethibitisha imani zetu hazikamiliki mpaka kwa mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena yawe zaidi kushinda kiumbe chochote, kushinda kitu chochote, mpaka nafsi iliyoko baina yetu, baina ya mbavu zetu. Hayo aliambiwa Saidna Umar bin Khattab, akatia shaka kidogo katika nafsi yake, akwenda akafikiria, kisha akarudi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sasa nakupenda wewe kushinda nafsi yangu, manake mali yangu na biashara zangu na wake zangu na wanangu yote ilikuwa imeshinda, lakini sasa nimekuja kuthibitisha kwamba hata nafsi iliyoko ndani ya mbavu zangu pia nayo na inakupenda zaidi kushinda hiyo nafsi yangu. Akaambiwa alana ya Umar. Kwa hivyo ikamilika imani yake baada kumpenda Bwana Mtume kushinda kitu chochote. Na sisi twahitajika tufanye hayo hayo. Kama nilivyoeleza mimi kurabu, inshallah tutawalika na tumpenda kumsikia ustadhi wetu, mwana wa ustadhi wetu, ili kusudi aweze kupatia nafahati na lamasat na iktibasat na futuhat. Inshallah tutamwalika Ustadh Abdallah Sharif, falyatafadhal mashkuran majura.